2 Corinthians chapter 6 verse 14. Wakorintho wa pili mlango wa 6 mstari wa 14. Tasoma na Bwana alibariki neno lake. Msifungwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Asubuhi ya leo nataka tukapate kubarikiwa na neno hili na litatufaa katika maisha yetu ya kiroho kwa malengo ya kupata ufahamu zaidi jinsi Mungu anavyopendezwa tukapate kuishi maisha ya utakatifu. Maandiko yanasema mahali nimesoma, msifungwe nira moja pamoja na wasio amini. Msifungwe nira moja pamoja na wale wasio amini. Tuko duniani, na katika kuwa duniani kuna wale ambao wamejaliwa neema ya kumpokea huyu Yesu na kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, na kuna wale bado hawajamwamini Yesu. Sote tuko katika dunia moja, na katika kuwa dunia moja, Mungu hapendezwi wakati wale ambao wamemwamini kwa kumpokea Yesu na kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, kwa sababu kuna kanuni waliookoka tumepewa na Bwana tukiwa hapa duniani. Tunazo kanuni zetu, na wadunia nao pia wanao kanuni zao za kidunia. Kwa hivyo Mungu hataki tufungwe nira pamoja na wale wasioamini. Kwa hivyo wewe ambaye umeokoka uko ndani ya Yesu, Bwana hataki ufungwe nira pamoja na wale ambao hawajaamini, kwa sababu wale hawajaamini wamo katika dunia na sisi tuko katika dunia. Tunazo kanuni zetu kutoka kwa Mungu wetu, na wao wanazo kanuni zao zinazotokana na dunia, jinsi ya kuendelea kuishi maisha hapa duniani. Lazima kuwe na utofauti bayana ya mtu aliyeokoka na mtu ambaye bado hajaokoka. Haleluya, kanisa la Bwana. Popote ambapo mnanisikia, ndani ya nchi ya Kenya, nje ya nchi ya Kenya, hata na hapa kanisani, Mungu hataki tufungwe nira pamoja na wale ambao wasioamini, kwa sababu kuna tofauti kubwa kwa wale walioamini na wale ambao hawajaamini. Bwana Yesu apewe sifa. Story ama kanuni za wale ambao wameamini ziko tofauti na za wale ambao hawajaamini. Bwana anatushangaa ukiwa uko kazini, ukiwa uko kwa biashara, hata hao wanaofanya kazi pamoja na wao hawajui umeokoka ama hawajui kwamba haujaokoka, kwa sababu hata wao wenyewe wanajifahamu kama hawajaokoka, wanajua hawajaokoka, lakini sasa wanakushangaa jinsi ya kwamba unaenda yani umefungwa nira pamoja na wao. Story ambazo haustahili kuongea mkiwa kwa biashara, mkiwa kazini, wanakushangaa kwa sababu wanapoongea story ambazo hazitokani na Mungu, wewe uliookoka ndio unakuwa wa kwanza kuchangia hizo story. Hasa hata wao wenyewe ambao hawajaamini wanashangaa wale ambao wameamini, kwa sababu wewe ukiwa hapo umeokoka haustahili kufungwa nira pamoja na wao. Yale ambao wanayanena yasiyotokana na Mungu, wewe unastahili ambaye umeokoka ulete ya Mungu hapo, ili ukaweze kuonyesha kwamba yupo Mungu Anayeokoa na anayesamehe dhambi. Yaani stori zako sio tofauti na stori zao. Na ile saa unapomdhihirisha Mungu kwao, watakusoma pia wokovu wako. Maana maandiko yanasema kwamba walioamini ni barua, sisi tunasomeka. Sasa wakati unanena mambo ya Mungu kati yao, hata wao wanajua kwamba huyu mtu ameokoka, ni tofauti na sisi. Lakini wakati haumneni Yesu wako, haumwongei Yesu wako kati ya wale wasioamini, hata wale wasioamini wanakushangaa, maana umefungwa nira pamoja na wao. Mko kazini, mko kwa biashara. Ikiwa kama wao wanaiba, uko ndani na wao mnaiba nyote. Sasa hata wanaongea, huyu fulani ameokoka, lakini mbona hapa kazini tumefanya njama ya kuiba na yeye, tuko pamoja na yeye, tumeiba tunamgawanyia. Maandiko yanasema tusifungwe nira. Wakati wanaongea kinyume cha kampuni, wakati wanaongea kinyume cha biashara, wakati wanaongea mambo kinyume, wewe haustahili kuingiliana na yale mambo kinyume chao. Unastahili kumleta Mungu na kuonyesha kwamba kanuni za mbinguni nikiwa nimeokoka haziniruhusu kuiba, haziniruhusu kupanga njama ambao ni ya uwizi kinyume na kampuni, kinyume na biashara. Hazistahili. Lakini unapofungwa nira pamoja na wao, Mungu hafurahii na Mungu hapendezwi. Ndio maana hapa mahali nimesoma 2 Corinthians chapter 6 verse 14, msifungwe nira pamoja na wasioamini. Lazima matendo yako yawe tofauti na matendo yale wasioamini. Uko kazini, uko kwa biashara, uko sokoni, uko njiani unatembea, uko nyumbani, uko mahali popote, hata kwa majirani mahali unaishi. Usifungwe nira pamoja na wasioamini. Umdhihirishe Mungu, udhihirishe matendo ya kiungu, hata wao watajua na kusema hakika huyu ameokoka. Haleluya, kanisa la Bwana. Nakumbuka kuna mahali nilikuwa nafanya kazi, na mahali hapo nilikuwa nafanya kazi tulikuwa tumechangamana. Waliookoka walikuwa wako hapo na ambao hawajaokoka wako hapo, lakini pakifika mambo ambao hayaendani na kanuni za Mungu, nilikuwa nasimama nasema mimi hii sifanyi, sifanyi, najitenga inapofika hapo. Basi kama nikufanya wanafanya peke yao, mimi sifanyi. Kiasi ya kwamba ikafika wakati wakanijua. Hata wakati wanataka kufanya yasiyostahili, wanasema msimweze kumshirikisha yule pasta, ama msimshirikishe yule mtu yule, yeye hataendana na yeye na wala hatakubali. Kwa hivyo wakawa wakifanya mambo yao, wanaweza fanya kando, mimi nikiwa sijui. Kwa nini? Ni kwa sababu nilimdhihirisha Mungu, nikaonyesha kwamba mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na hili halitokani na kanuni za mbinguni, halitokani na kanuni za Mungu wangu. Japo nipo duniani, lakini haya Mungu haruhusu nitende. Kwa hivyo baada ya kusema hivyo, wakafahamu na wakajua. Kwa hivyo hata wanapopanga mambo ya giza hawawezi kunishirikisha kwa sababu ya ule ushuhuda na vile nimejiweka kukataa matendo ambayo ni ya giza, nikakataa kufungwa nira. Lakini hivi sasa ninavyoongea, unakuta kuna mtu ameokoka, yuko kwa kampuni anafanya kazi, wakati watu wanapanga njama ya kuiba, yeye yuko ndani ya hiyo njama na yeye pia anaiba pamoja na wao. Umefungwa nira pamoja na wasioamini, maana wasioamini wako huru kuiba, wako huru kukemea, wako huru kutukana, wako huru kuongea matusi. Lakini sisi tuliookoka tunazo kanuni za mbinguni ambazo zimetuambia kwamba tusienende na haya dunia, tusifungwe nira. Ndio maana Mungu anatuambia asubuhi ya leo, msifungwe nira pamoja na wasioamini. Tusifungwe nira pamoja na wasioamini, maana sisi tuko duniani lakini hatutendi yale ambao ni ya kidunia, ambao ni machukizo mbele za Bwana. Ndio maana Mungu anataka ukiwa uko kazini, uko kwa biashara, uko mahali pa watu ambao hawajaamini, ukaweze kutenda kanuni za mbinguni. Na wakati unatenda kanuni za mbinguni, kati ya wale wasioamini watakuthamini, waseme hakika kweli huyu ameokoka, huyu amemjua Mungu wake, hatuendani pamoja na yeye, japo sisi bado hatujaokoka, lakini ako tofauti na sisi. Lakini unapofungwa nira pamoja na wasiookoka, hata wao wenyewe wanakushangaa, wao wenyewe wanakuongea, fulani Ameokoka, lakini twaiba na yeye, twasengenya na yeye, twateta na yeye, twatukana na yeye. Tunapotukana na yeye anatukana. Yaani hawawezi kuona wokovu wako, wanakushangaa huu ni wokovu wa aina gani? Nakumbuka pale kazini walikuwa wananiambia, kwani pastor wewe ndio umeokoka peke yako? Kwani wewe ndio umeokoka peke yako? Njoo tufanye mambo haya, tunakuita wewe hutaki, wasema umeokoka. Angalia fulani, hata wananitajia, angalia fulani, yes ameokoka. Mbona anafanya kama sisi? Yeye ameokoka lakini anafanya kama sisi. Kwani wewe ndio umeokoka peke yako? Yaani pakawa ni kejeli. Wananiambia wewe ndio umeokoka peke yako. Kwa nini? Kwa sababu ya msimamo wa kanuni za mbinguni. Maana nilipofahamu ukweli huu ukaniweka huru. Tusifungwe nira na wale ambao hawajaamini pamoja na wao. Stori za wasioamini na stori za walioamini ziko tofauti. Wewe ni kijana, uko ndani ya Yesu, umeokoka. Hebu angalia wale marafiki uko pamoja na wao ambao hawajaokoka, wanapoongea stori za mademu, jana wanaongea stori za mademu, wewe nao uko hapo ndani, nao wanachangia, demu fulani, demu fulani. Hapana, wewe ni wa mbinguni. Kanuni za mbinguni haziruhusu hayo ya mademu. Inafaa uongee maneno ya mbinguni kwamba unapokaa ndani ya Yesu hauruhusiwi kwenda na mademu. Ikiwa wewe ni kijana, hauruhusiwi kufanya dhambi ya usharati, hauruhusiwi kufanya kitendo hicho. Kama kijana utapoteza nguvu zako kabla wakati wako, maana hizo nguvu unazozitumia sasa kwa usharati, wewe ni kijana, haustahili usitumie sahihi, kwa sababu kuna majira itafikia, umesoma, umemaliza, umeingia kazi, sasa umefikia kuoa. Hizo nguvu zitatakana wakati huo unapoingia katika ndoa. Lakini wakati kama kijana unafanya mambo hayo, unakuwa shabiki mtaani kwamba wewe unajulikana kwa mademu uko sawa, kwa mademu uko fiti, sawa. Kwa wakati huu utapewa hizo story na hizo sifa, lakini kuna muda unakuja hizo nguvu unaziharibu. Sasa zitatakikana huo wakati. Sasa hivi ndoa zinavunjika. Kijana ameoa hivi leo, wiki haijaisha ndoa imevunjika. Kwa sababu gani? Alimaliza nguvu za ujana wakati ukiwa bado. Alimaliza nguvu za ujana wakati ukiwa bado, akiambiwa yeye ni shabiki wa mademu, yeye ni shabiki wa kutongoza. Katika mtaa anajulikana, kila demu anayeonekana anapita na yeye. Kijana wangu, nataka nikwambie hivi, hizo nguvu unazimaliza bure. Kuna majira itafika hizo nguvu zitatakikana. Umeoa, uko na mke nyumbani, sasa hizo nguvu ndio zitatakikana sasa uzitumie. Lakini sasa wewe umekwisha tumia hizo nguvu, wakati huo walia, machozi yanakutoka, ndoa yaisha ukiangalia hivi, ndoa inaharibika ukiangalia hivi, maana zile nguvu za majira hayo ulizipoteza ukiwa kijana. Sasa kijana aliyokoka hastahili kushirikiana kwa stori ambazo hazitokani na Mungu kwa wale ambao hawajaamini. Anastahili aongee maneno haya, awaambie marafiki zake, si stori za mademu, oh nilienda na yeye, oh nikakaa na yeye, kafanya hivi. Hapana, weka ukweli hapo, waonyeshe ukweli, maana wewe umeamini. Usifungwe nira mkaongea pamoja stori za mademu ambazo ni za anasa, ambazo ni za dunia. Wewe weka stori za neno la Mungu hapo, wacha wakaweze kusikia neno la Bwana, na katika kusikia neno la Bwana watamwamini Yesu na wataokoka. Lakini wakati unafungwa nira pamoja na wao, wanakushangaa, fulani ameokoka, lakini tukiongea stori za mademu yuko hapo ndani. Na hayo yote yanaletwa kwa sababu ya kutokuwa mbali na maombi. Na ndio maana tumeweka ibada ya Morning Glory saa 10 tuko hapa kanisani, tunamlilia Bwana ili tujae nguvu za Mungu. Bwana akatusaidie tuenende na kanuni za mbinguni, tuenende na yale ambayo ametuhimiza katika neno lake na katika maombi. Basi utaona wokovu utakuwa mzuri na utapendeza. Mahali pala utasimama na la. Mahali pa ndio utasimama na ndio, na utukufu wa Mungu utashuka katika jina la Yesu. Maandiko yanasema tusifungwe nira pamoja na wale wasioamini. Mama umeokoka, mzee umeokoka, kijana umeokoka, usifungwe nira pamoja na wale wasioamini. Uko kwa kahawa, uko kwa hoteli, uko sokoni, ni maneno gani ya story unaongea? Unakuta watu wanaongea mambo hayatokani na Mungu, na wewe uko hapo umeokoka, unachangia, mnacheka, mnafurahi. Hata hao wenzako wenyewe hao wanakushangaa, wanajua umeokoka, lakini mnapoongea story ambazo hazitokani na Mungu, wewe ndio namba 1 unazichangia, na hizo story hazitokani na Mungu. Wanakushangaa, wanajua kabisa umeokoka, lakini umefungwa nira pamoja na wao. Stori zako zinaendana na wao, hata huwezi kuweka neno la Mungu na kuambia hizi hazitokani na Mungu. Haya mnayoongea na mnayasema yatawapeleka jehanamu. Mwaminini Yesu mwokoke. Wanakushangaa. Mama uliokoka uko ndani ya Yesu, stori zako na wale inafaa ziwe tofauti, wajue kwamba huyu ameokoka, yuko ndani ya Yesu. Lakini kwa masengenyo uko hapo, kwa baraza la wenye mizaa uko hapo, kwa njia ya ukosaji uko hapo. Mungu anasema asubuhi ya leo tusifungwe nira pamoja na wale wasioamini. Tusifungwe nira. Stori zako zinafaa ziwe tofauti na wao. Matendo yako na mambo yako unayofanya yanastahili yawe tofauti na wao, ili wakashuhudie wokovu wako, wamuone Mungu wako, hata wengine wavutwe, wale ambao hawajaamini wavutwe na mwenendo wako wa kiungu, wavutwe na yale matendo unayofanya ya kimungu. Can you imagine watu wanaishi kwa nyumba wanakusanishwa na kamba, na huyu mama ameokoka, huyu hajaokoka, lakini kamba tu inafanya aliokoka watu wanakosana na wanapitana. Kwa nini? Ametoa nguo, wewe ulikuwa umetoa zako, si umeokoka? Rudisha ndani, mwache afue, anike nguo zake. Akishanika baadaye zitakauka tu, atatoa, toa zako ufue. Lakini sasa mashindano hayatokani na watu wa Mungu. Wewe uko tayari kushindana, uko tayari kupigana, uko tayari kutukana, na wewe umeokoka. Maandiko yanasema tusifungwe nira pamoja na wale wasioamini. Lazima kuwe na changes, lazima kuwe na tofauti kati ya walioamini na wasioamini katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hebu tusonge mbele kidogo na pointi nyingine. Kwa jinsi isivyo sawa sawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Good. Pana urafiki gani? Pana urafiki gani? Pana urafiki gani? Nafurahi neno hili. Pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Mstari wa 15. Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristu na Beliari? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiamini? Yeye aliamini. My God Jesus. Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristu na Beliari? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiamini? Hivi ni vitu viwili viko tofauti kabisa, wala haviwezi kushikana kabisa. Lazima kuwe na changes kati ya walioamini na wasioamini. Lazima kuwe na changes tena kubwa sana. Haleluya, kanisa la Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Lazima kuwe na changes. Lazima kuwe na changes katika hekalu la Mungu yanayoendelea kwa sasa. Mengine hata yanashangaza, maana hata yanajulikana na yanaonekana kwamba haya yanayofanyika hata katika hekalu la Mungu hayaendani na Mungu kabisa, yako nje. Mungu anatuliza asubuhi ya leo kwa neno lake.
Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Alafu hapo kwa hekalu la Mungu, Mungu akiwa anatuonyesha kwamba hapana mapatano kati ya hekalu la Mungu na sanamu, alafu unakuta ni hekalu la Mungu kuna mambo ya kisanamu yanaendelea hapo. Mungu anauliza asubuhi ya leo, pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Hakuna mapatano. Lazima tusimame tupinge mambo yanayofanyika ambayo ni ya sanamu, tuyapinge, tusimame tuseme hapana kwa jina la Yesu. Maana lazima kuwe na tofauti ya Mungu kati ya hekalu la Mungu na sanamu. Haleluya, kanisa la Bwana. Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Haleluya, kanisa la Bwana. Kama Mungu alivyosema kwamba nitakaa ndani yao, nitakaa ndani yao. Maandiko yanasema miili yetu ni hekalu la Mungu. Na kama miili yetu ni hekalu la Mungu, hakuna venye inaweza kuwa miili yetu ni hekalu la Mungu na tena tunashirikiana na sanamu. Hatutampendeza Mungu. Ikiwa miili yetu ni hekalu la Mungu, pasipatikane neno lolote nalohusikana na sanamu, nalohusikana kinyume cha Mungu, kwa sababu miili yetu ni hekalu la Bwana. Na maandiko yanasema hivi, miili yetu ikiwa ni hekalu la Bwana, Mungu anakaa ndani yetu. Mungu anakaa ndani yetu. Kwa hivyo kama Mungu anakaa ndani yetu, lazima kuwe na changes, watu waliookoka, maana Mungu anakaa ndani yetu. Haleluya, kanisa la Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Huu ndio ukweli. Huu ndio ukweli. Huu ndio ukweli. Mama, uko ndani ya ndoa yako, wewe umeokoka, mume wako hajaokoka. Hebu dhihirisha Yesu wako katika hiyo nyumba. Si kwamba ile saa mume hajaokoka yeye anakutukana na wewe unamrudishia matusi. Yeye anakushangaa kila ikifika Jumapili unaenda kanisani, lakini wewe unatukana, lakini wewe matusi inatoka ndani yako. Maandiko yanasema pana tofauti gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Haleluya, kanisa la Bwana. Hebu nirudie mstari wa 18. Tena pana mapatano gani? Pana mapatano. Pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Hakuna mapatano. Wewe mama uliye ndani ya ndoa yako, mume wako hajaokoka, hebu mdhihirishe Yesu wako kwa hiyo nyumba, mpaka mume wako aseme hakika huyu Yesu vile anavyompeleka mke wangu, natamani huyu Yesu wa mke wangu, natamani niokoke, natamani na mimi nibadilike, niwe ndani ya Yesu. Kwa nini? Kwa sababu amekusoma. Akikutukana hautukani, akikudhulumu haudhulumu. Yaani kwa kinywa chako na kwa matendo yako hapatoki maneno ambao ni wasioamini. Amekusoma mpaka anaamini wokovu wako, naye yuko tayari kupata kuokoka. Nataka nikwambie hivi asubuhi ya leo, Yesu alitukana, alitendwa hayo yote aliyotendwa, lakini hakurudisha matusi, hakutukana. Tumekuwa tukimwangalia Ayubu kutoka jana Monday na siku ya leo. Nataka nitaje kidogo hapo. Maandiko yanasema Ayubu alikuwa ni mtu mkamilifu na mtu mcha Mungu, na akapatwa na mambo mabaya sana ya mateso. Lakini maandiko yanasema Ayubu hakumnena Mungu mabaya ya uovu katika kinywa chake. Umetukanwa, umedharauliwa, umeambiwa useless, kila kitu umeambiwa. Lakini ukiwa na nguvu za Mungu zinazotokana na maombi, mama, utashinda hivyo vita na wokovu wako utasomeka na matendo yako. Mume wako atafurahia. Ni mume umeokoka, mke hajaokoka, pia haustahili kuenenda na hayo. Wakati anatukana haustahili kutukana.
Wakati anafanya mabaya haustahili kufanya mabaya. Maandiko yanasema kwamba tusilipe baya kwa baya, bali tenda jema katika baya, shinda ubaya kwa wema. Na haya yote yanapatikana wakati unakuwa umejichombea katika maombi. Ukipata nguvu za Mungu zikiwa ndani yako, basi utaweza kuenenda na yale ambayo Mungu yanampendeza. Unapokaa katika maombi, unapodumu katika maombi, lazima uwepo wa Mungu na nguvu za Mungu zishuke na ziwe juu yako, na Mungu anaweza kukusaidia kwa Roho wake Mtakatifu kuenenda katika yale mema ambayo Mungu anataka. Haleluya, kanisa la Bwana. Kwa hivyo lazima pawe na tofauti katika hekalu la Bwana na sanamu. Pawe na changes kubwa sana katika jina la Yesu. Maandiko yanasema Mungu anakaa ndani yetu, naye atatembea pamoja nasi wakati tunakaa katika hali ya kumpendeza. Haleluya. Na ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Shika neno hili asubuhi ya leo. Na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Mungu atakuwa Mungu wetu na sisi tutakuwa watu wake, wakati tunashika kanuni za Mungu na tunatembea nazo. Napompendeza Mungu, Mungu atakaa ndani yetu, naye yuko tayari kutembea na sisi. Can you imagine? Utembee na Mungu kwa biashara yako, tembee na Mungu kwa kazi yako, tembee na Mungu kwa ndoa yako. Ni amani gani itakuwa hapo kwa ndoa? Ni furaha gani itakuwa hapo kwa ndoa? Ni upendo mzuri sana utakuwa ndani ya ndoa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yuko ndani yako, naye anatembea na wewe. Angalia hiyo biashara ikiinuka, angalia hiyo kazi ikifaulu. Mungu anamuinua Yusufu kwa watu ambao hata hawamjui Mungu, watu ambao wana mioyo michafu, lakini hapo hapo Yusufu alipodhihirisha Mungu, alipotembea, alipokaa katika maisha mazuri, maandiko yanasema Mungu akawa ndani ya Yusufu, akamdhihirisha kwa bosi wake, na bosi wake akamweka juu ya vyote katika jina la Yesu. Inawezekana. Asubuhi ya leo Mungu anasema kwamba anakaa ndani yetu, atatembea pamoja nasi. Mungu anataka kae ndani yako, anataka atembee pamoja na wewe. Hiyo kazi inuke, hiyo biashara ifaulu, hiyo ndoa ifanikiwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Siri ni kujitenga na yale ambayo hayampendezi Bwana na kushika kanuni za Mungu na kutembea nazo. Mungu atapata nafasi katika maisha yetu, atakaa ndani yetu, atatembea pamoja na sisi, atakuwa Mungu wetu na sisi tutakuwa watu wake katika jina la Yesu. Shika neno la Bwana asubuhi ya leo napoenda kumalizia. Mstari wa 17 nasema hivi: kwa hiyo tokeni kati yao, mtengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike. Haleluya, kanisa la Bwana. Asubuhi ya leo Bwana anatuambia, kwa hiyo tokeni kati yao, tokeni kati yao, tokeni kati yao, mtengwe na wao. Kuna kutoka kati yao na kutengwa na wao. Toka kati yao, tengwa na wao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asubuhi ya leo nimekuja kukuambia kwamba lazima uishi maisha ambao yako tofauti. Ndio maana Mungu anatuambia tutoke kati yao na tutenge na wao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Unataka kumpendeza Mungu, toka kati yao, toka kati yao, toka kati yao na utengwe katika jina la Yesu. Kwa hivyo kuna kutoka kati yao na kuna kutengwa na wao. Kutoka kati yao na kutengwa na wao. Unaposhirikiana na wao kuiba, unaposhirikiana na wao kufanya usharati, unaposhirikiana na wao kufanya mambo ambayo hayampendezi Mungu, Mungu hafurahii. Ndio maana Mungu asubuhi ya leo ananena neno lake kwako. Toka kati yao na utengwe na wao. Toka kati yao na utengwe na wao, uwe mbali na wao. Kwa neno lingine, unapotoka kati yao na kujitenga kwao, hautashiriki yale ambao wanayafanya maovu. Lazima kwako kutakuwa na changes. Hata wao wenyewe watashuhudia, huyu mtu ameokoka, anamcha Mungu, huyu mtu anamwamini Mungu wake. Haleluya, kanisa la Bwana. Unapotoka kati yao na utengwe, wokovu wako utaonekana na Mungu ataonekana. Hata unapohubiria neno la Mungu watasema hakika huyu anastahili kusema ile neno la Mungu, nasi tulisadiki tupate kuokoka katika jina la Yesu. Haleluya, kanisa la Bwana. Haleluya, kanisa la Bwana. Asubuhi ya leo Mungu anataka tutoke kati yao na tujitenge na wao ili tumpendeze Bwana mabwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baada hapo Mungu anasema msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Wataka Mungu akukaribishe, usiguse kitu kichafu, jitenge na wao ili Mungu akaweze kukaribia katika jina la Yesu. Naye anasema kwamba nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike. Baada ya kujitenga na giza, baada ya kujitenga na yasiyostahili, Mungu asubuhi ya leo atakuwa baba yako, atakuwa baba yako, atakuwa baba yako. Anasema nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike. Tutakuwa watoto wa Mungu wa kiume na wa kike. Yeye atakuwa baba yetu na sisi kwake tutakuwa watoto wake wa kiume na wa kike. Unapofanya hayo maamuzi ya kutoka kati yao na kujitenga na wao, Mungu atakuwa baba yako. Mungu atakuwa baba yako. Asubuhi ya leo Mungu atakuwa baba yako. Atatembea pamoja na wewe, atakaa pamoja na wewe, ataishi pamoja na wewe, atabariki kazi ya mikono yako, atabariki familia yako, atabariki maisha yako, maana umempatia nafasi nzuri na kubwa kwa sababu ya kuzishika kanuni zake. Naomba kanisa la Bwana tukapate kusimama, twende mbele za Bwana tukapate kumwita Bwana. Lazima kuwe na changes. Lazima kuwe na changes. Tukiwa duniani tusitembee na mambo ya dunia, tutembee na kanuni za mbinguni japo tukiwa hapa duniani. Ndio maana Yesu akawa anaongea katika Yohana mlango 17 kwamba tupo hapa duniani, sisi sio dunia. Japo tupo duniani, lakini sisi sio duniani. Lazima tuyatende ambao ni ya kwetu, ambao ni ya mbinguni, ni ya Baba yetu. Tuenende na kanuni za Mungu, na katika hali hiyo utamleta Mungu ndani yako. Mungu yuko tayari kukaa ndani yako na kutembea na wewe kazini mwako, kwa biashara yako. Mbona biashara itainuka? Mbona kazi itabarikiwa? Hebu nenda tu mbele za Bwana. Oh, rima mama shakarababum makakakarababum rima mama shakarababum ripa papa mashakarababum. Mwambie Bwana akusaidie, mwambie Mungu akusaidie, mwambie Bwana akusaidie. Kama ulikuwa na mambo kama hayo ambao hauna tofauti na watu ambao wameokoka, wewe uko, yani hakuna changes kwako, na hivyo ndivyo unajifahamu na unafahamika hivyo. Mwambie Mungu akusaidie kuanzia leo. Toka kati yao, jitenge na wao, na Mungu ataweza kuwa pamoja na wewe kwa hayo maamuzi katika jina la Yesu. Lazima stori zako ziwe tofauti, lazima matendo yako yawe tofauti, mambo yako yawe tofauti. Haustahili kuingia mahali pa masengenyo usengenye na wao. Haistahili usimame kwa njia ya wakosaji, yale wanakosa na wewe ukose pamoja na wao. No, toka kati yao, tengwa kwao katika jina la Yesu. Pendeze Bwana mabwana, yuko tayari kukaa ndani yako na kutembea na wewe. Amesema kwamba atakuwa baba yetu na sisi tutakuwa watoto wake wa kiume na wa kike. Oh, haleluya, haleluya, kanisa la Bwana. Mwambie Bwana akusaidie ukiwa kazini, Mungu akusaidie. Pia kwa biashara, Mungu akusaidie.
Ukiwa njiani unatembea, Mungu akusaidie. Ukiwa uko nyumbani, Mungu akusaidie. Lazima hata kwa majirani wajue huyu mtu ameokoka. Kwa nini? Sisi ni barua tunasomeka. Majirani wanakusoma vipi? Watu wanakusoma vipi? Lazima uwe tofauti. Japo huko duniani lazima uwe tofauti katika jina la Yesu. Oh, rima mama shaka rababu. Rima mama shaka rababu. Makakakarababu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, onekana Bwana wa mabwana. Hata wengine wako kwa siasa hivi sasa hivi wanagombania viti, unakuta ni mtu ameokoka, tena unaenda mahali kuaguliwa, unaenda mahali pa ushirikina, unaenda mahali pa uchawi, na wewe umeokoka. Pana Mungu anasema kwamba hebu angalia, mchana na usiku ni vitu haviwezi kushikana na wala havitashikana. Mbona wewe umeokoka? Sawa, umeingia kwa siasa, sawa kabisa, kugombania kiti ili uongoze ni mzuri, lakini kwa nini uende kwa ganga? Kwa nini uende kwa ushirikina? Kwa nini uende kwa uchawi? Kwa nini ushirikiane na giza na wewe umeokoka na uko ndani ya Yesu? Kwa nini? Sawa, unagombania kiti cha siasa, sawa, unataka uongoze Kenya, lakini kwa nini uende kwa waganga? Kwa nini ushirikiane na shetani na wewe umeokoka, uko ndani ya Yesu? Mungu anakupeleka hapo kwa serikali ukiwa umeokoka ili ubadilishe mambo. Mahali wizi ulikuwa, ukiingia hapo wewe ambao umeokoka, nuru inaangaza, unasimama na ukweli na hakuna wizi utafanyika. Lakini sasa kama wewe umeokoka, leo siasa zimekumeza. Number 1 unaenda kwa mganga. Number 1 unaenda kwa ushirikina, unaenda kwa uchawi, unaenda kuganga, na wewe umeokoka na uko ndani ya Yesu. Pana tofauti gani kati ya giza na mchana? Hivyo ni vitu viko mbali sana. Mungu amenituma asubuhi ya leo niwaambie, tokeni kati yao. Wewe ambao umeokoka unagombania kiti cha uongozi, pengine ni governor, pengine ni women rep, pengine ni councillor, pengine ni mbunge, pengine ni president. Uko ndani ya Yesu na umeokoka, unastahili kuenenda na mambo ya Mungu. Mungu amenituma niseme hivi, tokeni kati yao, toka kati ya hayo maovu, toka kati ya mabaya, jitenge ili Mungu akaweze kuwa ndani yako, atembee na wewe, akufanikishe upate hicho kiti, uongoze Kenya, uongoze watu wa Mungu katika jina la Yesu. Unapotii sauti ya neno la Bwana, ushike hii neno la Bwana, ujitenge na utoke kati ya hayo maovu, utoke kati ya hayo mabaya, usimame na msimamo wa Mungu. Maandiko yanasema katika kitabu cha Yeremia mlango wa 17, maandiko yanasema hivi, mstari wa 7, amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Mungu. Kiongozi unayegombania kiti katika nchi yetu ya Kenya, maandiko yamesema Yeremia mlango wa 17 mstari wa 7, amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Mungu. Wataka kiti, mtegemee Bwana, si uchawi, si ushirikina, si uganga. Mtegemee Mungu wa mbinguni, atakupatia hicho kiti. Si paka uende huko ufanyiwe ushirikina, ufanyiwe uchawi, ufanyiwe uganga, ufanyiwe vitu vya matandiko ambayo haitokani na Mungu. Wewe umeokoka, kaa mtu aliyeokoka, jitenge na wao, toka kati yao. Mungu ataingia ndani yako, atatembea na wewe, atakufanikisha upate hicho kiti katika jina la Yesu. Haleluya, kanisa la Bwana. Inawezekana Mungu atupatie viongozi wazuri ndani ya nchi ya Kenya katika jina la Yesu, wakaongoze watu wa Mungu, watu walio na msimamo wa Mungu. Inawezekana. Danieli alisimama. Danieli alisimama. Danieli akiwa karibu na mfalme alipata kazi hapo. Bwana atanisaidia kwa neema yake siku ya kesho kama anaweza gusia hapo. Akiwa katika cabinet, Danieli alisimama mahali pala alisema no. Mahali pa ndio kwa mambo ya Mungu alisema ndio. Mahali pa la kwa mambo ya shetani alisimama akasema la, hii sifanyi, haiendani na Mungu wangu. Wakamwekea sheria ya tanuri ya moto, akasema I am ready to die, hata kama niko hapa kazini nafanya na mfalme, lakini sanamu sitaisujudia. Akajitenga na sanamu ya mfalme Nebukadreza, na yeye anafanya hapo kwa mfalme, ako hapo kwa cabinet ya mfalme, lakini akaonyesha big change.
Ya Mungu wake. Mpaka mfalme mwenyewe akasema, hey, hakuna Mungu mwingine atakayeabudiwa isipokuwa Mungu wa Meshach, Mungu wa Abednego. Kwa nini? Walisimama na Mungu, walisimama na ukweli. Wewe uko hapo kwa cabinet, uko hapo unaongoza kwa serikali na umeokoka, uko ndani ya Yesu. Nataka nikwambie hivi, Mungu hajakupeleka kwa hiyo kiti ufanye maasi, ufanye maovu. Mungu amekuweka hapo ili uachilie ukweli, uangaze Kenya ipone katika jina la Yesu. Lakini kama nia yako kwamba unakalia hicho kiti na ukaweze kushirikiana pamoja na wasioamini, unafungwa nira pamoja na wasioamini, wakiiba na wewe unaiba, wakiua na wewe unaua, wakifanya mabaya unafanya mabaya. Mungu amenituma nikuambie, toka kati yao, toka kati yao, tengwa na wao. Kama umeokoka, mshike Mungu, tembea na Mungu na Mungu atatembea na wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Oh, rima mama shakarababu makakakarababu rima mama shakarababu. Oh, makakarababu, tusaidie Bwana, saidie Bwana mabwana, tusaidie Jehova.